Halo? Halo? Nini umekaa mwanamke kwenye meza na kunywa maji kama bwawa la samaki? Kunywa vitu changamka. Kunywa vitu changamka. Wanawake mnakunywa maji ndio maana sisikii sauti vipi? Mna dozi za UTI. Kunywa vitu changamke. Leo ni outing. Leo imekuwa ni outing kwa wanawake wa Dodoma. Tukisema mwanamke ni mama, atucheki na wowote 2025, anayekuacha na wewe muache. Anayekuacha anayenuna usitafute sababu kwa nini alinuna. Huenda amenuna yako anakuendea. Huenda yeye ndo alikuwa kikwazo cha wewe yako asikuendee. Mwambie endelea kununa, wewe sio njia, sio riziki, wala mimi unibabaishi. Ulinikuta na utaniacha. Tulikutana kimjini mjini na tunaachana kimjini mjini. So shida mimi kinachokuumiza, shida maendeleo yangu ndio yanayokuumiza. Wanawake kwenye biashara zenu piga kelele. Wanawake ambao mnaulizwa baby what are you doing, piga kelele. Naomba sasa, mko tayari? Are you ready guys? Naomba nisikie hello. Naomba sasa kila kitu tunaanza kipekee, kwa sababu leo daktari kumbuka yuko Dodoma. Yuko daktari kumbuka yuko Dodoma, kwa sababu akina dada zangu wa Dodoma, wanawake wa Dodoma. Naomba sasa kipekee leo hatuna mambo mengi humu ndani. Hatutaki kufunzwa uchumi, hatutaki kufunzwa mapenzi. Kila mtu mapenzi kama hajui ndio hujui. Kama hutaki kujifunza kwa watu ambao kwa leo hapa ni kata kiu, cheza, jiachie, furahi mafanikio yako, furahi haso zako. Jinsi gani Mungu amekubless ulipotokea. Kuna watesi walisema huwezi kuishi, huwezi kufika hapo. Leo unawashangaza. Leo tumekuja kwenye kuenjoy. Mwambie jirani yako leo ni kuenjoy. Mwambie jirani yako leo ni kuenjoy. Leo ni kufurahi. Leo kuachia nyonga. Hata kama una kiuno kama vile sentiboti ya fuso, iachie leo. Una kiuno kigumu kuliko maisha yako, kiachie leo. Kiuno kigumu kama mashine ya kugolea lishe za watoto, leo tukione. Mwambie jirani yako kiuno unacho. Mwambie jirani yako yaliyomo yamo.